Wengine mateso.
Kwingine mateso.
Ila kunyanyua kwapa.
Kunyanyua kwapa Yanga Afrika, kwingine mateso.
Na kingine hawana uwezo wa kunyanyua ile kwapa.
Kwa muda huu, kwa miaka hii, wao kunyanyua kwapa bado sana.
Bado sana.
Kwa usajili wanaotangaza Yanga, naona bado inaenda kupigwa baki to baki.
Tena.
Bado inaenda kupigwa baki to baki tena.
Balla Conte Chikola.
Tayari kashatangazwa Musa Balla Conte, wenyewe wa Kristo wanamuita mwana wa Mungu.
Ndio.
Sawa. Tayari mtu wa pili katambulishwa Chikola. Ngoja tusikilizie na leo tena.
Leo tena.
Na leo tena. Ila kuna hatari mwaka huu.
Hatari yake ipo sehemu gani NASSORO?
Mwaka huu kuna hatari na kuna baadhi ya timu maji wataita mma.
Hizo baadhi ya timu hizo.
Ya. She wangu bado anaendelea kuposti picha ya Faisal. Ila mimi nimekuambia Faisal mimi nimemaliza.
Kuna picha pesa kumbe ipo bado.
Wapo watu bado wanajiliwaza. Nimeona mpaka jana usiku baada ya kutangazwa Chikola kusudi kuwatuliza mashabiki wao, baadhi ya viongozi wao wanaposti picha za Faisal. Mimi naongea hapa kwenye media yako. Mimi naongea kwenye media yako.
Pata tena.
Faisal njano na kijani. Mimi sinaongea kwenye media yako.
Ndio unaongea.
Tusubiri usajili nani kutambulishwa. Yanga wanaangalia tu seli gani ya kumtambulisha. Lakini nakwambia njano na kijani.
Kwa kwenye tambulisho hizi yeye pia yupo.
Hii clip weka.
Naiweka.
Hii clip weka, utakuja kuniambia.
Kwenye tambulisho hizi naye pia yupo.
Katika tambulisho zinazotambulishwa za Yanga, Faisal yupo.
Hiyo.
She wangu Yanga ya moto.
Sasa hiyo itakuwaje hapa Faisal hapa?
Kuna muda niliwaambia watu wa Yanga, Yanga hii iliyochukua vikombe vitano, msimu unaokuja hii Yanga inasubiri.
Na spika namna gani itakuwaje bwana?
Baba winga Pacome, winga Kibisawala, she wangu.
Acha bwana Kibisawala tena mmemtolea.
Hii clip weka.
Mmemtolea wapi na?
Hii clip weka. So wanasema na mkataba miaka miwili. Hii clip weka, si tunajua msemaji wao anapenda kuwaliwaza.
Analiwa.
Yaani baada ya kuongelea ukweli anaongelea comedy.
Sasa comedy shambani unakuwa inakuwaje Kibisawala tena?
Susha, nakwambia msemaji wao anaongea comedy, anashindwa kuambia ukweli. Hata kwa Zimbwe kaongea comedy, matokeo yake mpaka Zimbwe kawaaga.
Kawaga naye kakubali.
Na hautaona thank you ya Zimbwe.
Haionekani.
Hautaona Simba kuweka thank you ya Zimbwe.
Kwa nini?
Hautaona, hawawezi. Huyu anakuwa mchezaji wa tatu. Simba mchezaji wanaompenda anaondoka wampigi thank you.
So unaona kimya.
Nitakukumbusha.
Nikumbushe.
Nitakukumbusha Jonas Mkude alipigwa thank you na Simba?
Na kukuka hakupigwa.
Hakupigwa. Clatous Chota Chama alipigwa thank you na Simba?
Hakupigwa.
Na huyu Zimbwe apigwi thank you. Nakwambia tena, na huyu Zimbwe apigwi thank you.
Yeye ni kwa sababu bado ana
Wanaumia. Wanajua akipiga thank you wanaumia. Kibisawala lazima avae jezi za njano na kijani.
Eti mpanzu huyo huyo.
Nakwambia Kibisawala lazima avae jezi za njano na kijani. Haya maneno mimi sinaanza kuongea kwenye media yako. Mimi sinaongea kwenye media yako.
Hiyo choice.
Sasa utakuja kuniambia hii ndio Yanga Afrika. Waanze kutembea na Panado.
Kibisawala ndani ya Yanga.
Winga nimekwambia Pacome Zouzoua, winga Elie Mpanzu. Hii clip weka.
Hiyo asilimia zote anaingia hiyo.
Sio asilimia zote. Nimekuambia wao wanasema na mkataba miaka miwili.
Hiyo anao.
Basi utaongea.
Huo mkataba.
Basi utaongea utasikia. Ila Kibisa anacheza Yanga.
Yaani kwenye tambulisho hizi na pia Kibisa pia yupo.
Tambulisho hizi Kibisawala jina lake lipo, tambulisho hizi. Yanga wakimaliza tambulisho, Kibisa hajatambulishwa njoo vunje kadi yangu ya Yanga.
Acha bwana.
Yanga wakimaliza kutambulisha, Kibisawala jina lake alipo njoo vunje kadi yangu ya Yanga.
Mbona wanajiamini hivyo?
Kuna neno niliongea halijatokea?
Mengi yametokea.
Eh?
Mengi yametokea.
Kuna ahadi nyingi nimekugia, kuna ahadi ulioshinda?
Mna tabu. Unanipiga kila siku.
Hakuna, na hii naenda kukupigia tena. Niliongea Zimbwe, sawa? Mulikuwa unakataa sana. Matokeo yake mpaka sasa hivi wanakubali. Leo unaanza kuliongelea Kibisawala.
Yanga.
Ya, Lafei mimi nimekwambia nimefunga, siliongei tena. Nimelifunga Lafei. Tusubiri muda. Yanga inaenda kutengeneza quality. Baadhi ya timu zitakimbia.
Hiyo baadhi ya timu hizo.
Nakwambia baadhi ya timu zitakimbia. Inaenda kuwekwa quality kubwa. Na sisi tunawaambia timu kubwa lazima aende kuchukua mchezaji kwenye timu ndogo.
Hiyo inamaanisha nini hiyo?
Mu nakwambia angalia kokote pale, timu kubwa lazima akachukue wachezaji timu ndogo. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa, lazima aende Simba akachukue timu ndogo. Na tunawaambia mwaka huu atasajili tena, mwakani tukimuona bora tunachukua.
Yaani inakuwa kama wanakuja kuwafanyisha mazoezi wawe sawa.
Simba kazi yao wanasajili wachezaji kwenda kuwafanyisha mazoezi, Yanga wawaone.
Nafahamu.
Hiyo ndo kazi ya Simba.
Wakishafahamu nabeba.
Sisi tukishaangalia mazoezi haya nani anafaa,
Yaani amemkaa.
nani anajua mazoezi haya, ndo anakuja kucheza timu kubwa. Simba wao kazi yao kuchukua wachezaji kuwafanyisha mazoezi, Yanga wawachukue.
Hivi kwa nini sasa mnakuwa hivyo sasa mnakuwa mnawapiga za uso sana ndugu zenu?
Sio kuwapiga za uso. Duniani kila nchi kuna timu kubwa, si ushaelewa?
Kuelewa?
Na timu kubwa lazima achukue mchezaji kwenye timu ndogo. Manake kama baharini kuna samaki mkubwa, lazima ale samaki wadogo. Si ushaelewa?
Kuelewa.
Kuna samaki mkubwa lazima ale samaki wadogo. Na ndio maana Tanzania sawa, kuna timu kubwa Yanga, lazima achukue kwenye timu ndogo. Muda na wakati utaongea Kibisawala kucheza Yanga. Muda na wakati utaongea Kibisawala kucheza Yanga. She wangu asije kukuambia waandishi wa habari Yanga sijui ana mazungumzo na mchezaji fulani yanaenda mwishoni. Huyo muongo.
Anapotosha umma.
Huyo Yanga usajili kashamaliza. Yanga bado yeye kazi yake kutambulisha tu. Jana akatambulishwa Chikola, leo atajua Ally Kamwe atambulishwe nani. Ila katika orodha ya utambulisho nimekuambia Fei yupo, Kibisawala yupo. Hii clip weka. Mohamed bado muda, hawa wote watatu wapo kwenye utambulisho huu. Hawa watatu. Nani nimekuambia? Shabalala yumo, Faisal yumo, Kibisawala yumo kwenye utambulisho huu. Hizi tambulisho zinazofanywa hawa watu watatu wapo.
Itakuwa ni Yanga design gani?
Sisi ligi ya Tanzania tushamaliza. Ligi ya Tanzania sisi hatuna mpinzani. Kwenye ligi ya Tanzania sisi kwa timu yetu hata wewe tunaweza kukugea ukocha na ukaenda kuchukua kombe. Ya. Usajili unaofanywa sisi tushamaliza ligi ya Tanzania, tunataka kwenda klabu bingwa.
Ndio malengo yenu.
Ndio malengo ya Yanga mwaka huu. Tunataka kwenda klabu bingwa, kwenda kuwaonyesha Yanga nani.
Usajili wenu unakuwa mkubwa sana.
Na ndio maana unafanywa usajili sawa mkubwa.